Licha ya msanii Rayvanny kuondoka katika record label ya WCB, bado ameendelea kuonesha ya kuwa ana uhusiano mzuri sana na uongozi wa pale, akiwemo Diamond Platnumz ambaye ni mwanzilishi wa record label hiyo. Hii imezidi kujidhihirisha siku baada ya siku kutokana na uhusiano wao, namna ambavyo wamekuwa wakiuweka public. Na utamwona kama Rayvanny amepata kitu, basi Diamond amekuwa akienda kikomenti, akimpongeza. Wote wamekuwa wakishirikiana kwenye hilo, au hata kama likitokea jambo ambalo bado linaihusu WCB, na basi mara nyingi unamshuhudia hata Diamond anatokea au anaonekana akipongeza akifanya chochote. Kama utakumbuka posti ya Oktoba 31 aliposti kuingia makubaliano na kampuni ya Ziki ambayo inasimamia na kusambaza kazi za muziki za wasanii. Diamond alikuja akamwambia Vanny Boy, welcome to the Billionaire Club, akimpongeza. Sasa sio hivyo tu, kwenye posti ambayo leo Diamond Platnumz ambayo ameiposti imezidi kuonesha ya kuwa wawili hao wana uhusiano mzuri tofauti na wasanii ambao waliwahi kuondoka katika record label hiyo. Rayvanny na Diamond kumbe wana ngoma mpya ambayo inatarajiwa kutoka. Diamond ameposti kionjo cha ngoma hiyo na kuandika, kama unadhani mwaka unaisha basi jua ndio kwanza unaanza. Hashtag nitongoze featuring Chui Novemba 11 Rayvanny. Umeona akammention pale ni Rayvanny. Rayvanny akaja akasema pale yes Simba. Lakini Baba Levo akaja akasema de baba Simba. Sasa hii imeendelea kutengeneza taswira ya kwamba Diamond na Rayvanny hawana shida yoyote, kama vile ambavyo watu wangeweza kuwaza, kama ilivyotokea kwa baadhi ya wasanii ambao wameweza kuondoka katika record label hiyo kama Harmonize, Rich Mavoko ambao toka wameondoka hatujawahi kuwaona wakiwa na wimbo na Diamond wala shughuli yoyote nyingine ambayo inamhusu Diamond wao kuhusika. Comment ambazo Diamond amezipata baada ya kuposti kionjo hicho hazipungui 3,000 na zimeendelea kuongezeka kila baada ya muda. Ukifuatilia pia kwenye ukurasa wa kwake Rayvanny Chui mwenyewe, naye pia aliposti kionjo hicho kwa staili ya tofauti na kisha kuandika hashtag nitongoze. Umeona fakaweka tarehe 11 mwezi wa 11. Najua wewe ni shabiki yake au hata kama sio shabiki unaisubiri kwa hamu ujue hiyo ngoma itakuwa na nini kuelekea tarehe 11, kwani leo ndo kwanza tarehe 9, zimesalia tu siku kadhaa. Tufuatilie Ayo TV for more update kuhusiana na mengi ambayo yanahusu swala hili na mengineyo. Hii hapa ni Ayo TV Entertainment.